Mradi mkubwa wa maji sehemu tu jirani ya jiji la Arusha ni mradi wa bilioni 520. Tumeona pia kuna miradi mingine mikubwa ya barabara imejengwa na yenyewe imetumia fedha kubwa, imetumia pia kwenye mradi wetu mkubwa pia wa umeme ambao utakuwa ni takriban kilomita 510.7, na katika hiyo tumeambiwa kama kilomita 414 zitakuwa katika nchi yetu ya Tanzania na kilomita 96 zitakuwa kwa nchi jirani ya Kenya, kwa sababu ni mradi ambao unahusisha nchi mbili, nchi ya Tanzania lakini pia na nchi ya Kenya. Ndio maana mwisho wa siku mradi unakwenda mpaka Namanga ambako ni mpakani kati ya nchi yetu ya Tanzania na Kenya. Lakini tumeambiwa ni mradi ambao unatumia kiasi cha bilioni 582 kwa maana ya mradi mzima ambao utakuwa una hatua mbalimbali. Kuna kipande cha kutoka Singida Babati, kuna kipande cha Babati Arusha na kuna kipande cha Arusha Namanga, ambavyo vyote hivyo vina wakandarasi mbalimbali ambao wanafanya kazi hii. Lakini leo hii sisi watu wa Arusha, watu wa Matebes na watu wa Olmot tumekuja kwenye uzinduzi wa mradi ambao tumepewa kipaumbele kikubwa sana, kwa sababu mradi wa kilovolt 400, eneo la kupozea umeme la kilovolt 400 litajengwa katika kijiji chetu cha Lenguru, litajengwa katika kata yetu ya Matebes. Sisi tunawashukuru sana watu wa TANESCO kwa sababu mkoa huu ni mkubwa, mradi huu unakava maeneo mengi, lakini mkaamua kutupatia heshima ya kutujengea kituo hiki kikubwa na kizuri katika kijiji cha Lenguru, lakini pia katika kata yetu ya Matebes. Na ni mradi ambao kwa kweli kwa ujumla wake katika kipande hiki tunachozungumzia tutatumia kiasi cha bilioni 116 na milioni 200, na kwa ujumla wake mradi huu utapita kwenye vijiji 22, na sisi kwenye mkoa wetu Arusha utapita kwenye vijiji 9, na kijiji kimojawapo ni kijiji cha Lenguru. Nataka niwahakikishie wananchi kwamba maeneo yote ambao umeme mkubwa umepita, hakuna eneo hata moja, hakuna kijiji au kitongoji ambacho umeme umepita watakosa umeme. Rai yangu na wenzetu wa TANESCO msaidie. Kumekuwa na tabia wakati wa kupeleka umeme huu, baadhi ya viongozi katika ngazi zile za chini wamekuwa wanaelekeza wakandarasi wapeleke umeme kwenye maeneo yao na wala sio kwenye maeneo ya ujumla ya wananchi. Ni imani yangu kwamba kwenye michoro iliyopo, pamoja na kuwashirikisha madiwani, pamoja na kuwashirikisha wenye viti wa vijiji, pamoja na kuwashirikisha viongozi wa vitongoji, kuna baadhi ya maeneo wanaweza wakatokea watu wakaanza kuwachochea wananchi. Usikubali kutoa eneo kwa sababu utapata fidia. Maelezo yametolewa na meneja wa TANESCO kama msimamizi wa mradi, na maelezo pia nayarudia mimi kama kiongozi mkuu wa serikali katika ngazi ya mkoa kwamba hakuna hata shilingi moja iliyotolewa kwa ajili ya fidia kwenye mradi huu. Lakini wananchi lazima tufahamu kwamba huu mradi ni wa kwetu. Tunaona wakati wa mvua inapokuwa ngumu sana kwenda kwenye maeneo yetu. Tukipata lami wakati wa jua, wakati wa mvua, tutakwenda kwenye maeneo yetu kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wote kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya tarafa, ngazi ya kata na vijiji kuhakikisha kwamba tunawashawishi wananchi waendelee kutoa maeneo yao bure ili mwisho wa siku wapate barabara, na barabara hii itawapunguzia gharama kubwa sana, na kuheshimu mikataba iliyopo ya wakandarasi hao, kwa sababu mwisho wa siku naogopa pia kutoa maneno ya moja kwa moja, maana sisi tumempatia kazi mkandarasi, nataka atupatie kazi iliyokamilika na kazi yenye ubora. Nikisema leo lazima nimchukue mtu fulani afanye naye kazi, akija kuharibu kazi ataniambia mimi mngenipa uhuru nikapata watu ambao naamini tutafanya nao kazi vizuri, ningefanya vizuri zaidi. Kwa sababu mmeniingizia watu, ndio maana kuna changamoto moja, mbili, tatu. Ndio maana nikasema ushauri wangu sisi kwetu iwe ni ombi zaidi kulikoni kuingia moja kwa moja kwenye mchakato, kwa sababu tunafahamu namna ambavyo mkuu wa wilaya ya Arumeru alivyokuwa mkali kama mambo hayatakwenda vizuri, na kwamba mkuu wa wilaya ya Arusha alivyokuwa mkali kama mambo hayatakwenda vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine tukitoa pia freedom au tukitoa uhuru kwa mkandarasi, lakini tunaamini kwa hekima na busara alizokuwa nazo hata puuza ushauri Na maoni ambayo yametolewa na viongozi walio namna anavyoajiri watu, sisi kwetu inabaki kuwa ni ushauri na wala sio maelekezo, ili akiharibu asipate sababu ya kutuambia chochote kwamba mkuu wa mkoa, mimi ungeniachia mwenyewe ningefanya vizuri zaidi, lakini yule kijana ulioniletea yule naona amekuwa na kiburi kwa sababu anajua anafahamiana na wewe.
Ni taarifa fupi ya mradi wetu wa umeme unaitwa Kenya Tanzania Power Interconnection Project, kwa kifupi KTP IP. Mradi wa kuunganisha umeme kati ya Kenya na Tanzania ni mradi mkubwa wa kimkakati wa serikali ambao unahusisha ujenzi wa laini kubwa ya msongo wa kilovolti 400 kutoka Singida kupitia Manyara na Arusha kwa upande wa Tanzania hadi Isinya kwa upande wa Kenya. Laini hii itakuwa na urefu wa kilomita 510.7 ambapo kilomita 414.7 ziko kwa upande wa Tanzania, yani kati ya Singida na Namanga, na kilomita 96 kwa upande wa Kenya, yani Namanga mpaka Isinya upande wa Kenya. Sambamba na ujenzi wa laini, mradi utahusisha upanuzi wa vituo vya kupozea umeme vya Dodoma na Singida na ujenzi wa kituo kipya cha kupozea umeme chenye uwezo wa kilovolti 400 kinachojengwa eneo la Arusha Lemguru hapo juu tutaenda kupaona. Mradi pia utahusisha usambazaji wa umeme vijijini ambapo jumla ya vijiji 22 vilivyo kando kando ya mradi vitaunganishwa na umeme wa msongo wa 33 kV vikiwemo vijiji 9 katika mkoa wa Arusha na kijiji cha Lemguru kikiwa ni mojawapo. Malengo ya mradi. Malengo ya mradi ni kuongeza uwezo wa kusafirisha umeme kwenye gridi yetu ya taifa kutoka hadi kufikia kiwango cha megawati 2000, kuwezesha upatikanaji wa umeme wa uhakika na wa bei nafuu kuelekea kwenye uchumi wa kati na Tanzania ya viwanda, na kuwezesha nchi moja kuuzia umeme nchi nyingine kwa bei nafuu pindi itakapotokea uhitaji, hivyo kukuza undugu, ushirikiano uliopo baina ya nchi za Afrika Mashariki. Kuimarisha uwezo wa usambazaji wa umeme katika nchi zote mbili, Kenya na Tanzania, na eneo zima la Afrika Mashariki. Pia ni kupunguza gharama za uzalishaji wa umeme. Mradi utasaidia kuondoa baadhi ya gharama za uzalishaji, hasa katika kutumia mafuta mazito kuzalisha umeme au kutumia gesi ambapo maji yatatumika. Gharama kugharimu fedha za Kitanzania bilioni 582.34. Mradi unatarajiwa kukamilika ifikapo Aprili mwakani, yani mwaka 2020. Utekelezaji wa mradi. Ujenzi wa mradi huu upo chini ya usimamizi wa mhandisi mshauri au consultant anaitwa Gopa International Energy Consultant kutoka Ujerumani. Ujenzi wa line ya 400 kV kutoka Singida Namanga, ujenzi huu umegawanyika katika loti tatu, ambapo wakandarasi wote wako site na foundation zile zimeshajengwa tayari na usimamishaji wa taa zinaendelea. Loti ya kwanza ni Singida Babati kilomita 150, mkandarasi ni anaitwa Kalpataru Power Transmission Limited wa India. Loti ya pili ni Babati Arusha kilomita 150, mkandarasi ni Bouygues Energies Services wa Ufaransa. Loti ya tatu ni Arusha Namanga kilomita 114.5, mkandarasi ni Eco Invest EMC CEE wa Bosnia Herzegovina.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.